Za muda huu tena?
Njema kabisa. Hapa bwana, kimsingi kuna matarajio makubwa kupokea viongozi ambao watafika hapa muda wote. Ulinzi kama kawaida umeimarishwa vya kutosha. Labda tu taarifa rasmi ni kwamba leo ndio ile siku ya familia kwenda pale hospitali ya Amana kwenda kuchukua miili ya wapendwa wao kwa ajili ya maziko, na kimsingi heshima za mwisho zitatolewa eneo la Mnazi Mmoja ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa pale. Kwa hiyo hizo ni taarifa za msingi kwa ndugu jamaa na marafiki kufahamu kwa ajili ya kuanza moja kwa moja shughuli za unafahamu serikali inasimamia matibabu pamoja na shughuli zingine.
Sawa sawa.
Ila nimezungumza hapa na tumemsikia msemaji wa serikali Tobias Makuba akisema uokoaji unaendelea. Uokoaji unaendelea kwa kweli. Hivi ninavyosema waokoaji wanaendelea kuwezeshwa, inaonekana walitoka kwa muda mrefu, wanawezeshwa masuala ya chai na kadhalika. Na taarifa ambazo nimejaribu kuzifuatilia kwa ukaribu zaidi, kunasikika kuna watu bado, kuna watu wako chini ambapo kimsingi inatafutwa namna ya kuwafikia. Namna ya kuwafikia ndio inayotafutwa. Kwa hiyo tunahesabu leo ni siku ya tatu, na tulisikia ni watu ambao kimsingi walipewa huduma kama za maji pamoja na glucose kwa ajili ya kuendelea kuwaweka hai. Kwa hiyo ni kweli inaonekana wamenasa katika eneo ambalo linahitaji umakini kuwafikia. Labda taarifa zaidi tutazipata muda mchache tu ujao, kwa sababu hapa matarajio makubwa ya viongozi kuwasili naona ndio haya, kwa sababu sasa askari wamekaa hapa attention. Inaonekana kama kuna kiongozi anatarajiwa kuwasili. Kwa hiyo nitakucheki muda wote ule kwa lolote ambalo tutalipata. Exotic Take.
Haya, asante Samson Chazo kutokea huko eh.
Shukrani.
Haya bwana, huyo ni Samson. Umesikia shughuli ya kuaga miili ya wale kadhaa ambao wamefariki itafanyika Mnazi Mmoja. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakuwa pale, na leo ndo shughuli, ndo zoezi la kwenda kuchukua ile miili. Lakini umeona pia anasema bado kuna watu wanasikika chini, kwa mujibu wa msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo uokoaji, namna ya kuwafikia ndio unaelekea huko. Tunaye Engineer Yuda Kemincha ambaye